Kwa nini mara nyingi sana tukishindwa kufanya jambo moja kwa moja huwa tunakimbilia kwamba hapa sio bure, kuna watu wamenichezea. Hapa sio bure, kuna watu hapa mimi hii kitu haiko sawa. Kwa nini mara nyingi tunafanya hivyo?
Imani. Imani.
Kwa nini imani zetu huwa tunazipeleka huko? Mi Zura hapana, sina mashaka naye. Zura kweli atakuwa nani kweli huyu?
Imani. Imani na imani pia inategemea na mazingira tuliyotoka. Na mitaa tunayoishi.
Mazingira uliokulia na mitaa pia ambao umeishi.
Mitaa tunayoishi.
Ndio.
Na imani. Wale sasa tunatujengea imani.
Sasa Dullah Makabila juzi amepata tuzo hapa.
Pata tuzo.
Dullah Makabila si ndio alitoa na wimbo wake pia wa tuzo. Eti anasema sasa hivi kuna watu nani kaposti hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na mimi hapa sasa hivi nimekutana nalo hili. Anasema kuna watu wamenishindwa kimuziki, walichokifanya ni kama wamenichezea. Kila nikifika studio hakuna anachofanya zaidi ya kupiga story na kuondoka bila kufanya chochote. Mashabiki zangu naomba mnivumilie, nalifanyia kazi hili na soon nitawapatia wimbo mpya, ila kiukweli hii vita ni kubwa sana.
Kwa hiyo anahisi ni vita.
Yaani Dullah Makabila anahisi kwamba akachezewa na watu. Eti ndio maana akifika studio anafanya
Yaani kuna mazingira mengine watu wanashindwa kuelewa. Kuna mazingira mengine Zuhura, ndio maana hata vidole hivi vimepishana. Ina maana hakuna siku zinazofanana na tangu umezaliwa, na ndio maana alikuwa mtoto saizi kawa mtu mzima. Alikuwa Abdalla sasa hivi kawa Dullah Makabila. Yaani kadiri muda unavyozidi kwenda, kuna mazingira fulani yanabadilika, watu huwa tunabadilika.
Ndio.
Na wataalamu wa mambo wanakuambia kila baada ya lisali moja binadamu anabadilika.
Ndio.
Kwa sasa Dullah yeye kitendo cha kufika studio kupiga story afanye ni moja kati ya maisha. Sio lazima kila unapofika studio wewe uandike tu, uandike tu, utakuwa mtu aina gani?
Au nani urekodi tu, rekodi tu.
Urekodi tu, lazima tu sometime refresh kidogo.
Kwani tuzo kaitoa lini? Na miezi hata mitatu tayari.
Ile nyimbo ya tuzo haina miezi mitatu. Sijui lakini sidhani kama haina.
Kwa hiyo sio mbaya akitulia kidogo. Miezi mitatu, minne, mitano, si bado bado.
Yani iwe ni sehemu ya maisha. Sio lazima unapofika eneo la labda studio basi wewe ndio hivyo ndio hivyo ndio hivi. Hebu wewe fikiria tu. Amina Abduli angekuwa kila akifika hapa, sisi tupo Mkoleni anda kusoma habari, ingekuwaje? Yaani kila anapofika yeye akifika na PC aandae habari, Mkoleni hajaisha aingia asome habari, Pusha hajaisha aingia asome habari, hivi ingekuwaje yani?
Hapo sasa.
Kwa lazima ifike pahala mtu uone ndio yani ndio sehemu ya maisha yako. Wewe si mwanamuziki, kwenda studio iwe kawaida. Sio lazima uimbe, sio lazima utunge mashairi, sio lazima ufanye, yani sometimes piga story tu.
Ndio.
Ona kama ni eneo la maisha yako.
Lipi la kumshauri Bwana Dullah Makabila kama Mobaba sasa hapa? Nakwambia mshauri kwa hili alokuja nalo analalamika, ama ndo mashairi ya wimbo mpya?
Dullah naye ana mawili. Yawezekana tukawa tunakausha koo hapa, kumbe mwenzetu ndo target ya kutoa wimbo mpya. Wimbo unaitwa Nakaa Studio. Hatuwezi jua katika hilo pia, lolote linaweza likatokea hapa katikati. Lakini pia kumshauri Dullah kwa sasa hivi ngumu, kwa sababu imani yake tayari kashaelekeza huko. Zuu, namshauri nini? Yaani kama ni kweli huwezi kumshauri kitu kwa sababu imani yake kwa sababu siku ya tuzo sikampigia mganga mbele za watu. Haujaona hiyo? Siku ya tuzo alimpigia simu mganga akasema, mganga nimepata tuzo moja wakati tulisema mbili.
Ndio.
Mganga akasema hiyo ya pili ndo kachukua Mario. Sasa sijui Singeli na Mario wapi na wapi.
Ndio.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo sasa hivi Dullah kusema umshauri, utamshauri nini na imani yake ipo kwa mganga? Kwa hiyo kila chochote kinachotokea nikachezewa. Yaani yeye kila chochote kinachotokea kachezewa.